I hope hiyo imeeleweka. Na kwa hivyo Mungu anamtaja shetani kwa majina ambayo yanamfaa. Anaitwa devil. Devil inamaanisha nini?
Joka.
Ha?
Joka.
Joka. Katika jina devil kuna jina gani hapa?
Shetani.
Kuna jina gani? Evil, the father of evil. Anaitwa shetani kwa sababu gani? Yeye ndiye anayefanya nini? Ilikuwa inafaa na inatusaidia shetani kuitwa na majina yake. Sasa nataka niwaulize, huyu alikuwa anaitwaje mwanzo kabla hajaanguka? Lucifer. Mbona Mungu anambadilishia jina? Mbona Mungu asimuite Lucifer? Na Lucifer inamaanisha nini? Ha? Aha, the light bearer. Mbona sasa haitwi the light bearer? Tabia zake zimebadilika. Na kama tabia zimebadilika, jina lazima lifanye nini? Libadilike. Kuna uzito katika jina. O generation of vipers, how can ye being evil speak good things? Nyoka ambaye ni mwenye sumu, unatarajia anapokuuma akutemee maji ya machungwa? Ha? Unajua hiyo unaweza kataa kwa haraka sana, lakini nikikupatia mfano ninaona kile unasema sio hicho unamaanisha. Ninauliza, ni vipi nyoka mwenye sumu ambaye ni mwovu atasema mambo ambayo ni mazuri? Inawezekana? Hapa kuna nembo ambayo inatumika katika kiapo kwa madaktari wote, na hiki kiapo kimejengwa katika msimamo mmoja, na msimamo huu unasema first do no harm. Lakini anayesema hayo ni nani? Anayesema ni nani? Hata mambo ya kuona watu wa Mungu. Anayesema do not harm ni nani?
Nyoka.
Unaamini kile anasema? Kama anayesema hivyo tayari amefanya nini? Amefungua mdomo kukung'ata ama kutema sumu. Utamwamini kivipi? Na hivyo ndivyo Yesu Kristo anataka tuelewe ya kwamba anaposema kizazi cha nyoka, how can ye being evil speak good things? Kwa hivyo chochote ambacho kitatokana na huyu nyoka ni hila, sio ukweli. Kwa sababu hata Yesu Kristo mwenyewe hatarajii kuwe na ukweli katika nyoka mwenye sumu akutemee maji ya machungu. Wafalme wa nchi wanakutana kufanya jambo moja. Jambo hilo ni gani? Mtumishi umefika?
Naam, nimefika.
Zaburi 83 anzia 3 mpaka 5.
3 inasema, juu ya watu wako wanafanya hila na kushauriana juu yao uliowaficha. Wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena. Maana wanashauriana kwa moyo moja juu yako, wanafanyana agano.
Wanafanya agano. Watu wa Mungu, hizo zinaitwa hila, sio ukweli.
Ukweli.
Sio ukweli.
Na wamefanya agano, wanafanya mikutano. Na hii mikutano unafikiria ni ya kuondoa kiangazi ama ya kuwapatia watu chakula? Wakati wanasiasa wanasema tumeshauriana, eh? Tumeshauriana ama tutakutana na huyu mjumbe wenu tuangalie. Mnaamini kila wanasema? Wanajali maslahi yao. Tuko pamoja? Nitakupatia mfano na uchunguze vizuri ya kwamba mwaka huu Januari kuna mabadiliko yametokea katika mwongozo ambao utakuwa unawatibu watu ambao wako na virusi. Inasemekana, huwa nasema inasemekana wako na virusi vya ukimwi. Kuna mwongozo ambao umetokea Disemba, waliokutana ili kuwasilisha huo mwongozo walikuwa wanafanya mkutano hadi usiku, mkutano hadi usiku, na walikuwa wanalipwa vizuri, wanakula nyama, alafu wanafanya zinaa. Hawana wakati wa kwenda nyumbani, wanafanya zinaa. Pesa ni nyingi, sawa sawa, chakula ni kingi, joto ni jingi, na ni watu ambao ni vile tulisoma Warumi 1:30, they are haters of God, ndio wanatayarisha mwongozo. So mwaka huu wametoa mwongozo. So unatarajia nini? Mwongozo ambao umetayarishwa na watu wenye zinaa ama watu wazinifu, watu ambao wanamchukia Mungu. Nataka nikuulize, hata kama huna ukweli mwingine wowote, je, unafikiri huo mwongozo utakuwa salama kwa wagonjwa ama wale ambao wanasemekana ni wagonjwa? Ninawauliza, je, huo mwongozo utakuwa salama?
Hapana.
Walioutayarisha ni kizazi cha zinaa, wanakula ovyo ovyo. Huo mwongozo unatarajia uokoe watu kutoka kwa magonjwa? Hivyo ndivyo Yesu Kristo anavyomaanisha anaposema ya kwamba kizazi cha nyoka. Ni vipi nyinyi mlio waovu mtaleta mambo mazuri? Hiyo haitawezekana. Na by the way, wakati hawa wafalme wa nchi wanakutana, they are doing exactly that. They are evil, wanakula vibaya, wanakutana usiku, hawana heshima, sijui ni mke wa nani ama hao ndio wanatayarisha miongozo ya kutibu watu. No wonder, ndio sababu mahali tumefikia hakuna dawa hata moja inaweza ikaponya ugonjwa wowote. Ati ukasema mtu akiwa na shida hii huwa anakunywa dawa hii ugonjwa unaisha. Hamna, hamna. Kwa sababu wale wanaotayarisha, they are haters of God, ni watu wanamchukia Mungu. Kwa hivyo usifikirie ya kwamba wanawapenda. They have said, come let us cut them off. Amwamini? Come let us cut them off from being a nation. Let the name of Israel be no more remembered. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho watakuja waseme, unajua tunaangalia mambo yenu, unajua hata tumetuma vyakula vikuje, that is craftiness. Huo si ukweli, zinaitwa hila. Lakini watu wangali wanaamini, si ndio? Watu wanaamini na wanapiga makofi. Mama Joshua, si huwa mnapiga makofi?
Hawawazii mazuri. Na ukitaka kujua ni hivyo, mtumishi, nisomee Danieli 8:25. Danieli 8:25. Hata unaweza anza 23.
23.
Vizuri.
23 Inasema.
Inasema.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao,
Wakati wa mwisho wa ufalme wao, twende.
Wakosao watakapotimia,
Wakosao watakapotimia,
mfalme mwenye uso mkali,
Soma tena, mfalme
mwenye uso mkali, afahamuye mafumbo,
uso mkali, afahamuye
mafumbo, atasimama.
Atasimama. Komea hapo kwanza. Ushaikutana na mtu mwenye uso mkali? Eh? Ushaikutana na mtu mwenye uso mkali? Hapana, sisemi amekasirika, uso mkali, umbile lake. Hao ni wanyama wa Danieli 7. Hao ndio wenye uso Mkali.
mkali.
Lakini zaidi anafahamu
mafumbo.
Mtu ambaye anatumia mafumbo katika maongezi kona nia nzuri?
Hapana.
Hizo ni hila. Tuendelee.
24. Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu.
Ngojea hapo. Ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu. Tuone mbinu mbili za kuharibu. Moja. Endelea.
Oh, kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo. Naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu.
Kwa hivyo jambo la kwanza, atawaangamiza hao walio na watu watakatifu.
hodari
Kwa hivyo muko miongoni mwa wale watakatifu, alafu pia atawaangamiza wale walio hodari, ni wale walio na nguvu. Tuendelee.
Na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake.
Sikiza, kwa mashauri yake anafanikisha hila mkononi Mshaiketi na mtu katika meza moja, na mkaongea katika meza moja na mkamaliza jambo ambalo mlikuwa mnaongea sawa sawa, na akawa ni mtu mzuri sana, na akawa hata ameweza kufadhili chakula mlichokula, na mlipomaliza kuongea baadaye ukagundua, nilidanganywa.
mwake.
Mtu ako tayari kuongea na wewe na hana nini? Haonyeshi jambo baya, hizo zinaitwa hila, lakini mwishowe anakudaga, Anafanikisha hila katika maongezi.
Anakudanganya.
Kwa hivyo huu si mtu ambaye ameamua kukupinga waziwazi. Anakukaribisha, kuja tuongee. Na hivyo ndivyo wanasiasa huwa wanafanya. Kujeni tuongee. Watu wanasema, kama anaongea na watu, in fact hata nimemsalimia. Na amesema hana shida, anataka kila mtu apate haki yake. Huyo ni mtu mzuri. Kumbe hila. Tuendelee.
Naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake. Naye atawaangamiza wengi katika hali yao.
Nataka usikize vizuri. Jambo la kwanza, atawaangamiza wengi katika hali yao Hiyo ni jambo la kwanza.
ya salama.
Jambo la pili,
naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu.
naye Atasimama kupingana naye aliye mkuu wa Wakuu.
wa wakuu.
Kuna njia mbili za kuangamiza watu. Njia ya kwanza ni kuangamizwa kwa watu katika hali yao ya salama. Wakati watu wanasema amani amani, kumbe maangamizi yanafanya nini? Na ndio sababu niliwaambia, unaona chanjo, unaangamizwa katika hali ya salama. Unaona dawa ambazo wewe mwenyewe umedanganywa, wewe ukaenda ukajichukulia mwenyewe, unaangamizwa katika hali ya salama.
Lakini pia jambo la pili, ili kuweza kuwafikia watu ambao inasemekana ni wakaidi, wao wanakula vizuri, mambo ya sheria za afya wanafuata, kwa hao atasimama, na kusimama ni kijeshi, na atatumia mkono mwenye nguvu, hatatumia mkono wa hila. Saa hiyo atatumia mkono wa nguvu kutumikisha. Kwa hivyo kabla yake kusimama, saa hizi atawaangamiza katika hali ya sala. We utaambiwa tu, we kuja, chukua dawa zako, sumu yako, peleka nyumbani, na ukumbuke ni saa 2 kila wakati. Wewe uname na wewe si mgonjwa, lakini unameza sumu vizuri, na tena ikiisha unarudi tena unasema iliisha, niongezewe, alafu unaiweka kwa mfuko unaenda. Hiyo haiwezi ikafanyika pasipokuwa hila, pasipokuwa hila. Kuna mahali nilikuwa mhudumu mmoja wa afya anajigamba vile ametumia dawa za TB na anataka watu wengine watumie. Kaniuliza, daktari, wewe umetumia? Hapana. Hey, kwa nini si unapaswa kuwa nini? Sasa nikamuuliza, wewe ulitumia mara ya mwisho lini? Zangu zimeisha mwezi mmoja umepita. Sasa nataka kukuuliza swali. Kati yako na mimi tofauti iko wapi? Saa hizi hutumii dawa, ugonjwa ukija sasa hivi, na wewe unaelewa ya kwamba mwili hauweki dawa. Ukinywa leo mwili unajaribu kutoa hizo. Sasa tofauti yako na mimi ni gani? Ugonjwa ukitokea. Sasa anaanza, unajua nilikuwa nasoma mwongozo. Unajua watu hawafikiri sawa sawa, badala ya kutumia akili. Na hiyo ndio tumeona hapa ni hatari zaidi, mtu kubebewa akili na mtu mwingine. Unaitwa tukuja, hizi ni zako, sijui kuna mkurupuko, hebu kujia chanjo. Watu wanaenda kama kondoo, wanapokea zao zingine. Mungu anachukia watu kubebewa akili. Sasa wazungu walipoingia 1903, unajua Wakristo waliambiwa ati watapatiwa Christian names. Hata mimi, unajua hii majina tulipatiwa mtumishi, tuliambiwa they are Christian names. Hawakujua these are European names. Wazungu wanawadanganya ati itwa David, itwa ati these are Christian. Hata watu wanabatizwa wanaambiwa ni jina la ubati. Na this was brainwashing. Njia moja ya kutumikisha watu ni kuwapatia majina mapya ili kila wakati una behave kama mzungu. And you have to think independently. So this was a broader psychological strategy used during the colonial era in Africa and across the continent to sever cultural roots and erase indigenous heritage. Ilikuwa njia mojawapo ya kuondoa utamaduni wetu. Mtu anajigamba na watu wanasema ni kama wewe hujabatizwa kwa sababu huna jina la mzungu. Alafu mzungu anataka tuone ya kwamba Ukristo ulianza na yeye, na hata wanamchora Yesu Kristo kama mzungu, na tunajua yeye hakuwa mzungu. Eh? Hii ni njia ya kubrainwash watu. Sasa katika masuala ya sayansi ni ya kwamba baada ya Adamu kuwapatia majina wanyama, kuna wanasayansi walikuja na wakaamua ya kwamba tutawapatia viumbe vyote majina tena, na wanataka kutumia lugha ya Kilatini kuwataja wanyama na viumbe ambavyo Mungu aliumba wawataje tena. Na kwa hivyo mtu huyu ambaye anaitwa Carl, wale wamesoma biolojia wanamjua, Ya kwamba huyu ndiye alianzisha mfumo huu wa kutumia majina mawili ya Kilatino kuwataja wanyama na viumbe. Sasa wewe, kulingana na huyu, wewe unaitwa Homo sapiens. Mama Joshua, unajua hivyo? Wewe ni Homo sa? Wewe sio Adam. Wewe ni Homo sapiens. Eh? Na kuna wakati ulikuwa Homo erectus. Kuna wakati ulianza kutembea na miguu miwili. Lakini kuna wakati ulikuwa unatembea kwa miguu minne. Ulikuwa unaitwa Homo habilis. Hey, wanasayansi. Eh? Mungu alituumba tukiwa wima. Mtu anakuja na kukwambia ulikuwa unatembea kwa miguu minne. Anakuita Homo habilis. Sasa hivi umeanza kufikiri huku unafikiri. Sasa umekuwa homo, umekuwa thinking man. Hey, ina brainwashing, eh? Kwa hivyo neno la Mungu linatukumbusha aje katika kitabu hiki? The desire to reach the place where they can look down with a sense of superiority upon those who are poor. All such are building on the sun. By the way, lengo kuu la wanasayansi ni kutumikisha, kuwafanya watu ambao ni maskini wawaabudu kama wao ndio miungu. Na jambo hili halijawaletea usalama, limewaletea matatizo mengi sana, shida chungu nzima. Kwa hivyo Mungu anatukumbusha ya kwamba ijapokuwa kuna wale ambao wamedhalilishwa, wengine wamefanywa kuwa eunuchs ama matowashi, lakini Mungu anawaahidi jina nzuri baadaye. Kwa hivyo Mungu anaelewa kuna utumishi unaendelea siku ya leo, watu kutumikishwa. Tunaambiwa katika kitabu hiki, human science cannot search out the secrets of the God of heaven and explain the stupendous works of creation. Ya kwamba sayansi haiwezi ikaelezea miujiza ya Mungu katika uumbaji wake. Na kwa hivyo kila wakati inapojaribu kufanya hivyo itakuwa inajipata katika makosa chungu nzima. There are men who think they have made wonderful discoveries in science. Unajua, kati ya masomo mengi ambayo tulisoma ya bure, kuambiwa sijui Rebmann discovered Mount Kenya. Wakikuyu walikuwa wameishi tu hapo, Wakamba walikuwa wanapitia hapo, lakini mzungu ametoka Uropa, ametukuta hapa, amesema sijui amediscover nini Mount Kenya. Mwingine amediscover sijui Thompson. Na wanabandika majina yao, wanayaacha hapa tuwe tunawasoma, ili unaposikia Thompson Falls unataka kuuliza mbona ikaitwa hivyo? So usome kuhusu mtu sijui so and so discovered River Nile. Unaona? Masomo ya bure. Usome kuhusu wazungu. Njia moja ya kutumikisha na kuosha watu wasije wakafikiria. Hii ni masomo Mungu anachukia sana. The scientific research in which these men have indulged has proved a snare to them. It has clouded their minds and they have drifted into skepticism. Kwa hivyo mambo haya yametufanya tuwe na shaka na neno la Mungu, tuwe na shaka na Biblia, na mwisho kabisa tupoteze uwezo wetu wa kufikiri. Ndio sababu unaona sisi sasa tukisombwa na entertainment. Unajua Afrika wameletewa entertainment. Unatazama mzungu akicheza mpira, unatazama vipindi, your brain inakuwa dull, haiwezi ikafikiria chochote. Badala ufanye mambo ambayo yatakusaidia, uende ukalime, hiyo itakusaidia. Lakini kutazama wanamichezo hadi saa 6 ya usiku na kesho utaamuka uende kazini, umechelewa kazini ama umeshindwa kusoma kwa sababu umekuwa ukitazama nini? Mzungu akipiga mpira. Na wewe hutawahi kuwa mchezaji.
Huoni kama tunaharibiwa akili zetu? Badala ya kufanya mambo ambayo yangekusaidia, kwa sababu kuna mahali unapata chakula, kuna mahali kuna kitu ambacho unaweza somea kikakufaidi, lakini entertainment imekuchukua. Hivyo ndivyo neocolonialism inafanya kazi siku ya leo. Mambo ya zawadi. Unajua kama kuna kitu kibaya zaidi kimeharibu akili ya watu ni zawadi. Unafanya kitu unapatiwa zawadi, umesahau ya kwamba your nature is entitled to achievement na reward haitoki kwa mtu, inatoka ndani yako. The power ya kufanya kitu hata zaidi inatoka ndani yako, not because of a reward. Sasa kwa sababu ya hizi rewards, uovu ambao umetokana na hizi ni mwingi sana. Unaweza ukaua mtu upate reward, unaweza ukadhulumu mtu upate nini? Zawadi. Mchezo mbaya sana. Sasa katika masuala ya sayansi kuna rewards ambazo huwa zinapatiwa watu, zinaitwa Nobel Prizes. Okay? Zingine zinapatiwa kwa watu ambao wamefanya mambo sijui ya kuleta demokrasia, wengine wa kugundua vitu ambavyo vinahusu huu mwili, lakini zimejengwa katika uongo. Sasa nitakuwa ninaonyesha mauongo. Hawa watu wote walipatiwa zawadi in 1901. By the way, hizi zawadi zilianza 1901. Nilikuwa niseme hivyo 1901 kwa sababu huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Alfred Nobel ndiye alijenga msingi wa hizi zawadi. 1901 ulikuwa mwaka mbaya sana katika swala la afya, kwa sababu katika mwaka huu pia jamaa ambaye anaitwa John D. Rockefeller ameanzisha mfumo wa kutengeneza dawa kutumia petroli na vitu vingine ambavyo vinatokana na mafuta ya petroli, kwa sababu waste products za kusafisha petroli zilikuwa nyingi sana na zinapotea ovyo ovyo. Kwa hivyo akaanzisha mfumo, yeye alikuwa anauza mafuta. Sasa mtu wa mafuta ndiye sasa ameamua kuanzisha biashara ya kutibua kupitia madawa ya nini inayotokana na petroli. So akaondoa tiba ambayo ilikuwa wakati huo tiba ya vyakula. Sasa kwa hivyo leo hii naweza kukuhakikishia kwamba kuanzia kapanado kale ambao unanunua pale kwa duka na aspirin na sijui na omeprazole na sijui na tutembe tungine ambao sijui ni twa kujipaka ngozi, hiyo ni petroli. Sawa sawa. Kwa hivyo usije unakemea watu ambao wanafanya kazi ya mechanic, unaona akivuta petroli unasema hiyo kitu ni mbaya bana, na wewe ushameza petroli asubuhi, hiyo painkiller. Sawa, unakemea watu ati wana msitumie petroli, na wewe unafanya nini? Kuna njia mbili watu wanatumia petroli na hawajui. Unaona ile mafuta ya kupika, ha? Hiyo mafuta ya kupika, ha? Utaki kujibu eh? Hiyo ni petroli, hiyo ni engine oil. Sasa unaona dawa zote zimetengenezwa na nini? So the broad name ya madawa ambayo yanatumika kutoka 1901 tunasema they are petrochemicals. Petrochemicals. So ukigoogle petrochemistry utapata hiyo historia. Usije ukasema hii ni mimi najibunia. Kwa hivyo unaposikia kwamba madawa yote yako na athari mbaya, kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo 1901 jamaa ambaye anaitwa Von Behring alipatiwa zawadi kwa sababu ya kutumia damu ya panya. Alitumia damu ya, ilikuwa ya panya. Alitumia damu ya mnyama. I think sikumbuki, ni mnyama gani alitumia, lakini alidunga huyo mnyama na hii fungus. Diphtheria by the way ni fungus, sio bacteria. Alipomdunga alafu akachukua damu yake akapatia watu. Alipopatia watu akasema ni immunization ama ni vaccination. Sawa sawa. Ati akapatiwa zawadi kwa sababu ya hii. Uongo ambao alianzisha ni huu ya kwamba anafikiria, kwa sababu wakati huo sijui watu hawako wamesoma ama nini, anafikiria kwamba immunity yako na yangu ni sawa, sio sawa. Na ndio sababu nikasema wakati mwingine hata ndugu ambao mumezaliwa pamoja, siku ambayo ungehitaji kiungo fulani, huyo ndugu hawezi akakupatia hicho kiungo. Hamtoshani, miili yenu ni tofauti, na kama utapokea hicho kiungo lazima upatiwe tembe za kuzuia upige hicho kiungo. Kwa hivyo mambo ya kuchukua damu na kuweka mwingine, hiyo haikubaliki. Nasema huwezi ukatumia immunity ya mtu kujitibu wewe mwenyewe. Ndio sababu hata wale watu ambao wanapatiwa damu, hiyo damu wamepatiwa kwanza, imeangaliwa ya kwamba blood group ni the same, lakini pia anapopatiwa anakuwa na shida, joto inapanda, na hiyo damu lazima apatiwe polepole pole, ili angalau mwili ukubali iron kiasi, na ipatiwe polepole, kwa sababu ikipatiwa haraka atakufa. Kwa hivyo hiyo inamaanisha ya kwamba alipokea zawadi kwa uongo. Huyu naye anapokea zawadi kwa sababu ya TB, ati kusema imeletwa na bakteria, na tunajua TB inaletwa na ukoga. Kwa hivyo unaona mambo ya zawadi yote yamejengwa katika uongo. Huyu naye anapatiwa zawadi ati kwa sababu amegundua kitu kinaitwa immunity, ati kuna seli fulani fulani zinaharibu. Yeye anasema kuna seli zinaharibu viini ambavyo vinaleta magonjwa, na huu ni uongo. Kwanza swala la immunity liko na uongo mwingi sana, kwa sababu aliyeleta hili swala la immunity, huu jamaa alikuwa anataka kujenga hoja ya vaccination. Aha, kuna uongo mwingine hapa. In 1902 jamaa anaitwa Ronald Ross ati anasema ya kwamba malaria inaletwa na mosquito, na amepokea nini? Amepokea zawadi kwa kusema malaria inaletwa na nini? Mosquito. Na ni kudanganya watu. Unajua mosquito haumi mtu ako na malaria. Huyo mnyama it's very sensitive. Na hii sikwambii tu nikwambie, hapana. Wamefanya experiments especially kule Panama, wakaweka watu ambao walikuwa na malaria, ile malaria nzuri, mosquito huko wakakataa. Mosquito hadungi mtu ambaye ni mgonjwa. They care so much about their survival. Hawezi. Lakini dhana nzima sijui mosquito ati inabeba nini. My friends, watu wamekunywa uongo kama maji. Angalia mwingine, Jules Bordet won his discoveries relating to immunity. Okay. Ati ametengeneza test ambayo inaitwa Wasserman ya kutengeneza nini? Ya kupima syphilis. Sasa hii Wasserman saa hizi haitumiki kwa sababu ilikuwa uongo. Ilikuwa uongo. So lakini wakatengeneza ingine inafanana na hiyo, ndio kina mama wajawazito wanapimwa nayo. So hii watu wanapopimwa, hata watu ambao walikuwa na shida zingine kama malaria. So sijasema malaria haiko, nimesema malaria hailetwi na mosquito. Malaria it's a fungal. It's a fungal disease.
So hii test alipokuwa anaitengeneza, hata watu walio na malaria wanakuwa positive kwa hii. So inasemekana ni syphilis, na kumbe haikuwa syphilis. Wakati huu ungepatikana 1919 ukiwa na syphilis, kaswende, ambao inasemekana ati ni sexually transmitted. It is not. Ungepatikana na kaswende unapatiwa mercury. Ukipatiwa mercury, mercury inapenda kutokea katika sehemu ambazo ni nyevu za mwili kama macho, kama mdomo, sehemu ya uzazi, inatengeneza kidonda. Kwa hivyo watu wote ambao walipatiwa mercury kwa sababu inasemekana walikuwa na kaswende, na kumbe si kaswende, ni kwa sababu ya hii test, lakini ni malaria, wanakuwa na kidonda katika sehemu nyeti, na hicho kidonda kama ni mtu ameenda na mtu mwingine, unasambaza hiyo mercury kutoka kwa hiyo kidonda. Tuko pamoja? Mnanisikiza? So hiyo mercury inatengeneza kidonda kwa huyo mwingine. Sasa hiyo ikasemekana syphilis ni sexually transmitted. Ati ikasemekana kaswende is sexually transmitted kwa sababu mtu amesababisha mwingine kuwa na kidonda na ni mercury. So that is what is called a sexually transmitted. Syphilis is not sexually transmitted. Okay. Aya, angalia mauongo mengine ambayo watu walipata zawadi. 1945 jamaa anaitwa Alexander Fleming na hawa wawili tena jointly awarded for the prize of discovery of mass production of penicillin. Ati wamegundua penicillin na tena wameweza kuitengeneza kwa wingi kwa ajili ya kuua bakteria. Sasa hii penicillin ni sumu ya fungus ama sumu ya koga. Bakteria hazileti ugonjwa, lakini ametengeneza sumu inasemekana inaua nini? So swali ni, unaweza tibu kitu ambacho hakileti ugonjwa? Lakini amepokea zawadi. 1952 huyu jamaa anaitwa Selman Waksman alidanganya, akanyang'anya mwanafunzi wake matokeo ya kutengeneza sumu nyingine ambayo inatokana na fungus pia, ati iwe dawa ya kwanza ya TB. Yesu Kristo amesema vizuri, shetani haumwezi akamtoa shetani. Huwezi ukatumia fungus kupigana na fungus, hiyo haitawezekana. Lakini amepokea zawadi na amenyang'anya mwanafunzi wake, ametumia pesa zake na uwezo na mahakama kupata hii zawadi. So this is what we mean, zawadi zinapotosha hukumu na ukweli. 2015, hii ni juzi juzi tu, jamaa anaitwa Satoshi Omura na wengine wawili wanapatiwa Nobel Prize discoveries concerning novel therapies against kitu inaitwa ivermectin ati na dawa ya malaria artemisinin. So wamepatiwa zawadi kuponya vitu ambavyo unaweza ukatumia maji kutunza usafi, kuondoa minyoo. Sawa sawa. Mwaka wa 1969 jamaa ambaye anaitwa Max na huyu na huyu wamepokea zawadi ati wamegundua jinsi virusi vinavyofanya nini, vinavyojigawa. Na tunajua ukweli mtupu ni huu ya kwamba hakuna kitu kama virusi. Hamna kitu ambacho unaweza ukaona hivi ukagusa hivi kinaitwa viru, lakini tayari amepokea zawadi kuonyesha kwa madai ya kwamba ati zinajigawa. Na huu uvumbuzi 1969 unatokea baada ya 1953, baada ya waongo wengine wawili, mtu anaitwa Watson na Crick Kudanganya ati ya kwamba wameona the human DNA. Baada ya kudanganya wameona the human DNA, sasa hivi wanaweza wakadai ya kwamba wameona DNA ya virusi. Kama DNA ya mwanadamu haijawahi onekana, ni ya virusi ambavyo haviko. 1997 Stanley inasemekana ametambua kitu ambacho kinaleta kichaa cha ng'ombe kinaitwa prion. Yaani watu wamekula nyama ya ng'ombe ambayo ni mgonjwa, inasemekana hiyo kuna kitu ambacho kiko chini ya virusi. Sasa virusi havionekani, lakini kuko na kitu kinaitwa prion kiko chini ya virusi, kinaleta kichaa cha ng'ombe, sawa sawa, na kinaleta ugonjwa wa kondoo unaitwa scrapie. Yaani mbuzi akipata huu ugonjwa anaanza kujikwaruza kwa miti hivi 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 hivi. So anasema hiyo kujikwaruza inaletwa na hii, na mtu amepokea zawadi. 2008 mtu anaitwa Luc Montagnier amepokea zawadi pamoja na hawa ati wametambua HPV na HIV inaleta magonjwa. Na hii ni baada ya kesi kubwa sana iliyokuwa kuhusu uongo uliofanyika. Sasa hivi ili kuficha haya mambo wamempatia mtu zawadi kuficha ukweli, kuficha uongo ya kwamba hivi virusi haviko na hivi haviko. So ili waonyeshane ya kwamba kuna mtu ashaiviona, wamepatiana zawadi. So zawadi zinapotosha huku. 2020 juzi juzi tu mtu amepatiwa zawadi kwa sababu ya virusi ambavyo haviko tena vya hepatitis C. Kuna wale hawakupokea zawadi kwa sababu wakati zawadi zilianza labda kulikuwa na matatizo fulani, walikuwa wamekufa, ama labda kulikuwa na kesi kwa mahakama. Kama mtu anaitwa Louis Pasteur, mbinu yake ama dhana yake ya germ theory ndio inayotumiwa siku ya leo ati kutoa madawa ya bakteria, kwamba ati huyu ndiye aliyeanzisha dhana ya kutibu bakteria ambazo hazileti ugonjwa wowote. Ati na tena ubunifu wake wa chanjo dhidi ya rabies na anthrax. So watu wakiumwa na mbwa inasemekana wanamepata nini? Rabies. Unajua one of the symptoms ya rabies ni kunini? Kuogopa maji. Unajua hivyo? Hydrophobia. Kuogopa maji. So watu walikuwa wameelekeza sumu inaitwa arsenic. Sijui walikuwa wanaifanyia nini kwa mashamba, wakaielekeza kwa mtu. Nimekuambia mojawapo ya symptoms ya rabies ni kuogopa maji na kutoa mate mengi sana. So wameelekeza sumu kwa mtu. Mbwa wameenda wamekunywa hayo maji. Walipokunywa maji, shida ya arsenic ni ukinywa inafunga koo, inachoma koo, inafunga. So mate yote ambayo alikuwa mbwa ameze inafanya nini? Inatoka. Alafu kwa sababu ya kuchomwa, huyo mbwa anapokunywa maji anachomwa, anaogopa ma. So ikasemekana mwanadamu pia akiwa na hii shida akiumwa, sasa huyo mbwa wewe utakutana na arsenic wapi? Sasa ikasemekana waanze kutengeneza chanjo ati kwa sababu ya nini? Watu wasipate shida ya nini? Ya rabies. As long hujakunywa maji ambayo it's poisoned, utapata rabies wapi? Anyway, mtu amepata zawadi kwa sababu ya hiyo. Alafu jamaa tena inasemekana amegundua ya kwamba kolera inaletwa na bakteria. Ni uongo mtupu. Kolera inaletwa na uchafu, hiyo ni fungus. Kuna jamaa mwingine hapa, American Army Surgeon, huyu ndiye amefanya kila mtu anapotoka kutoka kwa Afrika achanjwe yellow fever kwa sababu ya uongo, ati inaletwa na mbu. Okay, Hii yellow fever inaletwa na nini? Na mbu. Na mbu anachukia watu wagonjwa. Mbu hawezi akadunga mtu mgonjwa. Alafu kuna huyu jamaa ambaye inasemekana alikuwa anataka kuibia yule Mfaransa Montagnier ile sampo yake. Okay, akapatikana na kosa la wizi. Sasa hii ndio kesi ilifanya huyo jamaa wa nini wa France, Luc Montagnier, huyu Luc Montagnier apatiwe hii prize ili waweze kuficha hiyo kesi. Sawa sawa. Alafu kuna wale wanatudanganya hapa ya kwamba ati virusi vinaweza vikaua bakteria. Hizo virusi vinaitwa bacteriophages. Okay? Anyway, mambo haya yote yamekuja kwa lengo la kupatia sifa watu fulani, wapatiwe sifa, na katika kuwapatia sifa hawa watu waweze kufunika ukweli. Shetani ako na aibu ya kwamba anajulikana ni muongo. Kwa hivyo njia ya kuficha uongo ni kuleta majina ya watu watapokea hizo sifa, na tena viini hivi vipatiwe majina ili kuwe ama ajitafutie sifa ambazo haziko. Sifa zake zote zimejengwa katika uongo. Kwa hivyo majina haya makubwa makubwa ni majina ambayo shetani ametafuta katika hila, lakini haya majina hayawezi yakathibitisha ukweli. Asante sana. Kuna swali ama nyongeza?